Yesu Kristo apewe sifa, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri na njema leo, siku ya Alhamis, na huku tukiendelea kumtukuza Mungu. Simulizi ya kitabu cha Esta, leo tuko sura ya 9 na ile sura ya 10. Nipende kutia mkazo, sura ya 9 na sura ya 10 inaonyesha jinsi ambavyo tayari Wayahudi wamepewa mikononi mwao uwezo wa kuwamiliki malango ya wale watesi wao, na wakafanya sherehe kila jimbo zaidi ya majimbo 127 Wayahudi walifanya sherehe, maana walipewa uhuru wao, waliondolewa hofu zao, walipewa position zao. Ndivyo itavyokuwa sisi sasa katika hii sura ya 9 na ya 10. Sura ya 10 inamalizia mistari michache sana, mistari mitatu ikionyesha madaraka na utukufu na uwezo wa mfalme Ahasuero, lakini pia Mordekai amepewa nafasi ya amani, na hapo tunaona vimewekwa katika record na kumbukumbu. Ndivyo itakavyokuwa baada ya wewe kuwaweza watesi wako. Mungu atakupa kuketi katika meza na watakutazama, utawekwa juu na utakuwa chini tena, maana kwa mkono wa Bwana utatenda makuu, maana ataweka watesi wako chini ya miguu yako upesi, na utawakanyaga hao watesi wako. Ni kwa nini Mungu mwenyewe amekuweka na kukuposition hapo? Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa Mordekai baada ya matisho ya kutundikwa kwenye mti, ilikuwa ni kinyume chake. Mungu akamtukuza akampa kuwa baada ya mfalme Ahasuero. Na ndivyo Mungu atavyofanya kwako wewe unayeenda kuanza kuomba maombi haya. Mungu atakuposition sehemu ambayo unastahili kuwepo. Hautakuwa na mashaka tena, hautakuwa na hofu ya kifo tena, hautakuwa na hofu ya magonjwa, hautakuwa hofu ya uchumi tena, wala hofu ya kuachika kwenye ndoa yako, maana Bwana mwenyewe atakuwa amekutokea kama alivyotokea Wayahudi na alivyomtokea Mordekai. Na iwe kwako. Mungu akubariki sana. Baada ya kumaliza hayo maeneo ya kitabu cha Esta sura zote 10, nirejelee kukumbusha na kutia msisitizo siku ya kesho, yani Ijumaa tutaanza maombi yetu rasmi. Haya maombi yatakuwa ni tunaomba kwa session, kwa vipindi. Maana yake saa 3 tutaomba tena saa 6, tutaomba tena saa 9, tutaomba saa 12, tutarudi tena saa 9, tutaendelea pia hivyo hivyo. Itakuwa na tuna kila baada ya masaa 3 tutakuwa kwenye maombi. Sasa tutakuwa kwenye maombi kwa namna ya group na tutakuwa kwenye maombi kwa mtu kwa mtu pia. Haya yote yatafanyika, na maana yake kama ilivyokuwa katika taratibu katika kundi letu la ibada katika neno, maana yake tuna vipindi ambavyo tunakutana kila siku, siku 3 kwa wiki, Alhamisi, Jumanne pamoja na Jumamosi. Lakini kwa siku ya leo tutaendelea kuomba, lakini rasmi maombi tutaanza kesho. Naomba usikupange kukosa. Siku zote tatu tutakuwa kwenye mtandao, tutakuwa tukiomba pamoja. Hebu usipange kukosa, jiandae, kaa tayari. Maombi haya yatakurudishia vile vilivyopotea, yatarudisha uhusiano wako mzuri wewe na Mungu. Usiache kuomba, omba, maana maombi haya yatakurudishia ile hadhi ya kwako ya mwanzo, kama ilivyo alivyorudishiwa Mordekai hadhi ya kuwa baada ya mfalme. Na sisi tukumbuke mfalme wetu ni Yesu Kristo. Atakwenda kukutendea mambo makubwa na atakwenda kubadilisha yaliyoonekana yawezekani, atakwenda kuwezekana. Pale ulipoandikiwa kifo itakuwa tofauti. Mungu akubariki sana. Usipange kuacha kufanya maombi haya. Amen.